Ya kipenseli ni
Ni kwa sababu Kiswahili mmeamua kukitafsiri nyinyi mnavyotaka kiwe, lakini ukiongelea Kiswahili, Kiswahili ni kikubwa sana na kinakuwaga ni kipana, kina maana kubwa. Yaani inawezekana neno moja la Kiswahili ukalitafsiri mara tano mara sita na likaleta maana. Kwa hiyo nilichokifanya ni ubunifu na sanaa niliyoitumia, kwa sababu ukiwa mwanamuziki lazima uwe na sanaa ndani yako. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutumia sanaa kufikisha ujumbe ambao unamuhusu mtu mwenye tabia za kipenseli. First, kipenseli hana jinsia. Yaani kipenseli sio lazima awe mwanamke, na kipenseli sio lazima pia awe mwanaume, na kipenseli sio mtu mzima wala sio mtoto wala sio kijana. Yaani ni yoyote yule anaweza kuwa kipenseli. Midhali wewe tabia zako zimekaa kipenseli.
Okay, kwenye video ya Kipenseli nimeona video king Juma Lokole. Unataka kumaanisha kwamba Juma Lokole ana tabia za kipenseli?
Hapana, wewe uone kwamba mimi ni tumefumaniwa mimi na yeye. Kwenye kupigwa ananipiga mie pia ananichangia. Sasa uone kama zile ni tabia za kipenseli.
Anyway, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumpata Khadija Kopa kwenye kufanya kazi?
Kiukweli siwezi kusema ilikuwa ni ngumu kwa sababu mama ni anaonyesha upendo. Ana upendo sana and she's very lovely and I'm so happy kufanya kazi na mama. And kuna ile moment ilinigaia kama vile kukumbuka moment mama yangu. Unajua ile ukiwa na mama mtu mzima eh?
Yeah.
Yeah, ilinipa kitu kama hicho. Lakini namshukuru amenisupport na mmesikia nyimbo ilivyokuwa jamani, si mmesikia? Ni nzuri.
Nyimbo ni kali of course, lakini nimeanza mwanzoni kabisa, nimeisifia mwanzoni kabisa.
Mbona hamjasema sasa? Nashukuru.
Yeah, lakini kitu kingine ambacho mule kimeonekana ni kwamba kwenye Kipenseli Lulu unaonekana ni wimbo of course unamwimbia mtu fulani kwamba huyo mtu ni kipenseli. Then mule ndani unaonekana wewe ndio ambaye unasemwa na vitu kama hivyo. Idea ilikuwaje hapo kwenye video?
Idea ya video.
Ukutaka kupresent mtu mwingine ndo yeah.
Mimi ni mwigizaji. Yaani mimi mwenyewe ni mwigizaji. Kwa hiyo sometimes kuna mashabiki zangu wengi wananipenda kwenye kuigiza. Yule anayenipenda kwenye kuigiza akiniona labda hanifuatilii kwenye nyimbo, akiona nimefanya igizo ndani ya ile nyimbo, atatamani kuisikiliza nyimbo yangu. Kwa hiyo ni katika kuwavuta mashabiki zangu tu.
Ni kweli kwamba Kipenseli ina relate na maisha yako halisi, kwamba ushawahi kuibiwa bwana au kuna mtu fulani namna gani vile?
Wala kuibiwa bwana, kuiba bwana, kuchukua bwana ni mambo ya kawaida.
Sim, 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 sim. Kwa hiyo ishawahi kutokea kuiba au wewe ushawahi kuibiwa?
Yaani vyote, yani vyote wewe.
Ushawahi kuibiwa na ushawahi kuiba.
Sasa kama nimesha kupigwa kwa nini sipige?
Inasemekana kwamba Kipenseli ni dongo kwa watu fulani fulani.
Hapana, hii nyimbo sijamlenga mtu yoyote. As I told you, hii nyimbo nimeimba kwa mahususi na dhamira kabisa, nikidhamiria ya kwamba nataka nifikishe ujumbe kwa wale wote ambao wana tabia kama hizo. Kwa hiyo sikuwa na specific kwamba sasa namlenga fulani, hapana. Alafu mimi nikiingiaga studio, mimi nina vitu vingi na idea nyingi sana. Yaani siwezi kukati nikaanza kuwa na idea ya mtu mmoja kwenye kichwa nisumbue mpaka niingie studio. Inawezekana labda kama vile nyimbo yangu labda kama vile X na Andazi. Ile kweli X alileta mieyusho, nikaona wewe na Andazi, wewe Andazi bora.
Bora andazi.
Nikaenda studio nikamwimbia, lakini kwa hii sikuwa na mtu kabisa ambaye nina uhakika kwamba hii naenda kumwimbia hii. Hapana. Nilifanya as sanaa tu.
Okay, Lulu,
Of course Lulu ni moja kati ya msanii ambaye unafanya muziki mingi sana, singeli, tumeona mapiano na muziki mingine.
Yeah.
Of course ni muziki gani ambao una feel comfortable kuufanya?
Wote tu. Mimi hata taarabu nafanya.
Kabisa.
Sasa si ndio maana tofauti ya mwanamuziki na msanii. Mimi mwanamuziki bro.
okay, Lulu, kuna story ambazo zinaenea hapa mjini, nikasema nikikutana na Lulu lazima nitamuuliza.
Wewe sasa. Wewe.
Watu ndo wanasema kwamba ulikuwa na date na ex wa Hamisa Mobetto.
Na wewe ukaniona.
Ah, no, ni maneno ya watu na akakupelekeza hoteli.
Na ndio kilichowaleta hicho najua.
Ah, hapana. Ni na ukweli wote
No comment. Sina la kuongelea in details.
ushaikuwa na mawasiliano naye?
Na nani?
Ah.
No comment.
Mara kadhaa D-Voice akifanya interview huwaga anamzungumzia sana Lulu na huwaga anawekaga hisia zake wazi kwamba mimi na date na mtu fulani, lakini Lulu hajawahi kuzungumzia hili swala. Ni kweli una mahusiano na D-Voice?
Alikuwa unasema ana date, alikuwa anasema, anaongea hivyo.
Of course anasemaga mwanzo.
Anasemaje? Okay. Sasa nadhani leo tungeizungumzia zaidi hii project kwa sababu hii nadhani ndio ina vitu.